Kuhusu mambo yalisemwa na Mutahi Kagwe. Sisi kama Mutahi Kahiga, I'm so sorry. Kama wana Westlands, viongozi wa Westlands, tuko hapa kundisihoni yale mambo Mutahi Kahiga aliongea, kwa sababu ile mambo aliongea on its own behalf ama kwa mtu yeyote yule alimtuma, kama alitumwa na mtu, iligusa kila mmoja, na tunasema sisi kama Westlands hatuko na umoja wowote na yale maneno. Ye ni gavana wa Nyeri, si gavana wa Nairobi, na mambo yake aliongea kivyake. Pole sana kwa Odinga family, mama na watoto na watu wote wale wamefiwa, kwa sababu Baba Raila alikuwa baba wa kila mtu kidemokrasia. Kwa hivyo ni hayo tu. We, nitafungwa na Kahiga na Kagwe.
DCP. DCP. Kwa majina mimi naitwa Bob Mamboleo. Mimi ni mwana biashara. At the same time, mimi ni aspirant wa DCP Mountain View Ward. Nataka kuongea kwa niaba ya wanabiashara kuwa hii mambo ya riparian land, tunataka kuwacha serikali kuwa we have no problem with 30 meters, but we have a problem with 60 meters, kwa sababu hapa Nairobi tumekuja kutafuta, na tunataka kusema kuwa on behalf kwa wana biashara wote, tuna urge serikali irudishe back to the 30 meters that was there initially so that we can have peace. Mambo ya kusema 60 meters inamaanisha ya kwamba vitu mingi zinaenda kuharibiwa, na ukiharibia mwana Nairobi utakuwa umeharibia mtu ambaye anaishi Nairobi. DCP, DCP, ni hayo tu kwa sasa.
Kwani naisha betri haraka aje?
Kidogo. DCP, DCP. Mimi kwa majina naitwa Ivan Soko Kwiri and I've been elected as the Vice Chairperson, Westland Constituency, DCP Party. Mine, I'm just going to be very, very clear. I want to talk about tribalism that is affecting the party composition. Now, our party DCP, we are very much okay, and I want to plead with all tribes that are there in Kenya, 47 of them. We welcome all tribes wakuje waingie kwa DCP na tufanye kazi pamoja. Sisi hatuna mambo ya ukabila na hatutawahi kuwa na mambo ya ukabila na hakuna siku tunapanga tukuwe na mambo ya ukabila. So sisi tunasema ya kwamba katika Westland constituency na Kenya as a whole, we urge all tribes to come and join us, and we are going to work together because the Bible say together we shall succeed. Once we include all tribes, then we will make it as the winners. DCP? DCP? Asanteni sana wenye Westland, tutafanya kazi pamoja. I think the press is just okay.
Acha mimi niongee bwana. DCP, DCP. Kwa majina naitwa Ephraim Owino Bunyasi. Mimi ni mwana DCP. Nimesimama hapa, mimi ni aspirant hapa Mountain View. Ninaomba Wakenya wote mahali popote walipo waingie kwa hii chama ya DCP, waingie kwa hii chama ya DCP kwa sababu chama ya DCP ni chama ya Wakenya wote. Na ningeuliza watu wa Mountain View, Wakati wa kupata kiongozi ambayo atamfanyia kazi ni wakati ni sasa. Naomba wana Mountain View mtupige msasa, mtuangalie vizuri, kwa sababu kuna ukora ya uchaguzi ya nomination kwa vyama. Mimi ninaomba chama changu cha DCP ya kwamba tukue free and fair kwa nomination ya chama. Hatutaki mambo ya ukora ukora ambayo tunaona kwa vyama zingine, kwa sababu ni chama ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Gachagua. Tunaamini ya kwamba itakuwa chama ya free and fair election. Asanteni.
DCP, DCP.
Sikiza ground. Sikiza ground.
Kwa majina mimi ni Charles Derito na mimi ni mwanachama wa DCP. Mimi nilikuwa nimechaguliwa nikiwa chairman Parkland Silage, na kuanzia leo nimeamua kujoin DCP nikiwa mlengo wa DCP. Hapa ndio nasikia nikiwa nasikiza ground vile wenzangu wanavyosema. Niko hapa niongee kwa sababu ya vibrance ya chama, ili kwamba kila mmoja wetu kuanzia saa hii anafaa ajue mahali ama ile mlengo yenye yako. Kwa saa hii sisi ni wafuasi wa chama cha DCP na kiongozi wetu ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Ndiye tunafuata saa hii atupatie mwongozo na ndiye anasikiza ground ya vile mwananchi wa kawaida anasema. Kwa hivyo for now, mimi ningesihi wenzangu kila mmoja wetu ajue mwelekeo yake ni gani, na hakuna mtu mwenye amezuiliwa kujoin DCP. DCP ni chama ya kila mmoja wetu, ambapo tutajenga kama vile tulikuwa tumejenga hiyo chama ingine mahali ambapo tumetoka. Asante sana.
Asante.